Endeleeni kujitokeza. Niwashukuru sana wananchi, tumewaona pia hata kwenye mitandao mmeshiriki vizuri sana kuanzia tukio lilipoanza ghafla asubuhi. Tumeona watu wakigonga ukuta ili kutoa watu wengine, lakini pia ambao walikuwa wanawafukua majeruhi nao, na sasa hivi tunao majeruhi 28 Muhimbili na mwili mmoja, lakini pia majeruhi wengi tunawapeleka Amana na wengine tunawapeleka Mwananyamala, Temeke. Tuhakikisha kwamba hospitali zetu zote za hapa jijini Dar es Salaam zinatibu majeruhi wetu wanaotoka hapa. Kazi hiyo inaendelea. Wizara ya Afya naona wako hapa wanaratibu hilo. Endeleeni kuratibu kupata kwa huduma kwa wale wote ambao wanapata madhara, ili pia warejee kwenye hali zao. Swala la ulinzi wa usalama hapa halina shaka, jeshi la polisi lipo, lakini pia jeshi la wananchi lipo, jeshi la wokovu lipo, na majeshi mengine yote ya wokovu yako hapa. Kwa kamanda wa kanda maalum, endelea kusimamia usalama wa eneo hili, lakini uongozi wa eneo hili la masoko nao pia ushiriki kamilifu kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu zinabaki kuwa salama. Zinaweza kuwa zimeharibika kwa sababu ya tukio, lakini zisiondolewe ondolewe. Tabia mlionyesha kuanzia asubuhi tunaiunga mkono ya utulivu, lakini kutoa msaada, lakini kutovamia. Kati ya mambo ambayo safari imeonyesha ukomavu mkubwa ni hilo. Wakati mwingine tunaona wasiopenda mema hukimbilia mali zaidi kuliko maisha, lakini toka tukio hili tumeona mmekimbilia maisha ya watu zaidi kuliko mali. Kwa hiyo hilo liendelee, tuokoe maisha ya wenzetu. Kwa hiyo kwa muda huu tuache vyombo vya ulinzi wa usalama viendelee. Salamu hizi za pole kwenu ni pamoja na kuja kuhakikishia kwamba serikali tunawajibika katika hili, kuhakikisha kwamba kila hatua inayofikiwa tutaendelea kuwajibika ili baadaye taarifa majeruhi wangapi, wangapi, hali ya hao zikoje. Hiyo taarifa mtapewa vizuri tu baadaye, kwa sababu kila chombo na watu wa maafa wako hapa. Kwa hiyo niwasihi muendelee na wanahabari, kwa sababu mko hapa, endeleeni kuhabarisha umma na kwa umma kwamba serikali iko inafanya kazi zake. Niwashukuru pia taasisi binafsi mmeweza kutuunga mkono kwa kuleta vyombo hayo makatapila, lakini vyombo kama hivyo vya uwezo wa kufika huko chini ni vya private sector. Tunawashukuru sana private sector. Tuendelee kushikamana, tuungane mkono kwenye matukio ya dharura kama haya. Ni ngumu sana kujua leo kunaweza kutokea nini. Kama ingekuwa tunajua, ingekuwa tunaweza kuandaa vifaa, lakini kwa sababu ni dharura, basi kila linapotokea tunaanza sasa kuona wapi tunaweza kupata hiki na hiki. Hali hiyo ya kujitokeza kwa haraka imesaidia angalau kufikia hatua hii, vinginevyo tungekuwa tunahangaika. Tunazo ambulensi za kutosha. Yeyote anatoka katika hali mbaya atakimbizwa hospitali popote, ama Ilala, Amana au maeneo mengine kama Temeke na Mwananyamala na vile vile Muhimbili. Maeneo yote watu wa dharura, madaktari wa dharura wako on kisha.